Yes, inakuwaje? Karibu sana kwenye Mungu wa stori za burudani. Big shout out kwako ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, unaweza kwenda subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. By the way, pia leo na story kwake D Voice all the way from WCB Wasafi, ambapo D Voice amemind sana kwa wale wote ambao wanaoponda sana mziki wake. Msanii wa Bongo Flava kutoka WCB Wasafi, D Voice ametoa onyo kwa watu ambao wamekuwa akishusha ngoma zake tangu achia albamu yake ya kwanza ya Swahili Kid, ambapo amedai kuwa atakayebainika atalipishwa gharama ambayo haijawahi kulipishwa. Sasa kupitia akaunti yake ya Instagram ya D Voice ameandika hivi: nilitamani watu wajue mziki ni kazi yangu ambayo mimi binafsi naheshimu kwa sababu imeshikilia nafasi kubwa ya maisha yangu. Kinapotokea kikundi cha wapuuzi wachache wakashikana masikio na kuanza kushusha nyimbo zangu bila kigezo maalum wala sababu ya msingi, hii inakuwa high sound good. Hii ni mara ya pili kwenye albamu yangu ilimshusha nyimbo zangu mbili, nikapambana zikarudi. Hii wa sasa hivi nikigundua utalipa gharama ambazo hujawahi kulipishwa kwenye haya maisha yako. So D Voice ameandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Hata hivyo, D Voice ambaye ameachia video yake ya ngoma yake ya T-shirt yangu ameachia siku ya jana, bado hajaweka wazi ni ngoma gani ambayo imeshushwa kwa mara ya pili katika chaneli yake ya YouTube. So hiyo story imepostiwa na Wasafi TV katika akaunti yake ya Instagram ikielezea kuhusiana na D Voice ambaye hapendi wale watu ambao wanashusha mziki wake. So that's the story kutoka kwake D Voice all the way from WCB Wasafi.